Tosheki, sharti nitie hoja mpaka yule bwana aende nyumbani akachukue vitabu. Sasa nilichokuwa nikipenda mimi nini? Nikimuona vile anakuja kule, kwanza alikuwa na mwendo wake fulani wa kikakamaa, nafikiri wengi mnaujua mambo yale, mimi nilikuwa nayapenda kwa utoto wangu. Kwa nikimuona anakuja kule, yeye yuko mbele, nyuma kuna vijana wawili wamebeba mipweke namna hii, basi ile ilikuwa ndo raha yangu. Sasa akija akiifunua hiyo hapo, si utauliza nini? Hii ni kuonyesha kwamba yule bwana katika masala ya elimu alikuwa hataki mchezo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho hicho ndio chanishangaza. Ilikuwa ni kiasi cha kutuacha darasani pale barazani, baraza ya holi ile, akaenda zake mpaka nyumbani, kiasi cha kama dakika hazifiki 10 kesharudi, na akabeba vitabu, na akija atavifunua vyote na ataeleza ile mistari ya leo nilikuwa nikiuliza. Sasa najiuliza kayasoma saa ngapi akajua kwamba yamo kwenye vitabu vile. Hiyo ni nukta muhimu ya kushika kuona kwamba bwana alikuwa naye. Maanake ni kwamba alikuwa atwali sana vile vitabu, alikuwa ajua kwamba masala fulani kwa kitabu fulani, masala fulani kwa kitabu fulani. Kwa sisi vile, hasa mimi binafsi vile nikikita pale, yeye aona mtoto mwache sasa, sambaratisha enda zake huko, akija anamaliza kila kitu. Kama ni darasa kuendelea inaendelea, na kama ni kusimama muda umeisha basi, lakini faida nyingi zinakuwa zimepatikana. Huyu ni Sheikh Muhammad Abi Bakri Al-Burhani, na hali hiyo alikuwa akiendelea nayo mpaka huku, ingawaje matakwa ya muulizaji hayakuwa kama yale ya kwanza, maana huku ilikuwa ni kwa Mwalimu Musa, akiingia pale ndani akitoka mambo safi. Sheikh Rashid Abi Bakri Al-Burhani